Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu @msimulizi Goban Mallya na kunifollow kwenye Instagram yangu @official_goban_mallya. Karibu kwenye Leo Katika Historia na mimi msimulizi wako Goban Mallya, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi wa 5. Karibu kwenye Leo Katika Historia na mimi msimulizi wako Goban Mallya. Katika siku kama ya leo miaka 23 iliyopita, Jenerali Mobutu Sese Seko, rais na dikteta wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zaire ya zamani, aliikimbia nchi hiyo baada ya vikosi vya majeshi ya waasi vilivyokuwa vikiongozwa na Laurent Kabila kukaribia mji wa Kinshasa. Mobutu alichukua madaraka ya nchi hiyo mnamo mwaka 1965 kupitia mapinduzi ya kijeshi na kisha kutawala kwa muda wa miaka 32. Licha ya kiongozi huyo kuwa dikteta asiye na huruma, lakini alikuwa akiungwa mkono na madola ya Magharibi, hasa Marekani na Ufaransa. Kutokana na Congo DR kuwa katika eneo nyeti na muhimu kijiografia katika mwa wa bara la Afrika na kuwa na utajiri mkubwa wa madini ikiwemo almasi, imekuwa ikizingatiwa sana na kumezwa mate na nchi za Magharibi. Siku moja baada ya Mobutu kuikimbia nchi hiyo, vikosi vya waasi viliuteka mji wa Kinshasa na kiongozi wao yaani Laurent Kabila akashika hatamu za uongozi wa nchi. Tarehe pia kama ya leo, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 5, miaka 32 iliyopita, jeshi jekundu la Umoja wa Kisovieti lilianza kuondoka nchini Afghanistan. Baada ya Nuru Muhammad Taraki kupinduliwa, serikali ya kwanza ya kikomunisti iliyokuwa ikipata himaya ya umoja kwa moja ya Urusi ya zamani ilianzishwa nchini Afghanistan. Utawala wa Taraki uliondolewa madarakani mwanzoni mwa mwaka 1979 kupitia mapinduzi mengine yaliyoongozwa na Hafidhullah Amin, mmoja wa watu wake wa karibu. Lakini Warusi hawakumpenda Hafidhullah ambaye alikuwa akitaka kujirudisha kwa Wamarekani na kuanzisha uhusiano kati ya Afghanistan na Mashariki na vile vile Magharibi, na hivyo wakaipindua serikali yake. Leo Katika Historia na msimulizi Goban Mallya.